واستغفر الله من كل ذنب وتبنا إلى الله. عيوبي سوى ذنوبي ونفسي توبي ردي إلى الله. من الكبائر ثم الصغائر ضاد وضاف خوفا من الله. من كل ذنب وتبنا إلى الله. واستغفر الله.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathira tayyiban mubarakan fi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana bintu saghira ataallam fi madrasati Misbahul Munir Nzuguni C Dodoma, Tanzania. Mimi ni binti mdogo sana ambaye najifunza masomo ya dini hapa Madrasatil Misbahul Munir Dodoma, Tanzania. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na kwa kuchunga adabu na nidhamu. Mimi nitawasomea hadithi. Alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Laana Allahu rajula, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanaume, yalbasu, anayevaa, libasatal mar'ati, mavazi ya kike, walmar'atu, na amemlaani pia mwanamke, talbasu, anayevaa, libasatal rajuli, mavazi ya kiume. Rawaul Hakim, hadithi hii imepokelewa na Imamu Hakim. Enyi ndugu zanguni wanawake wenzangu ambao tunaishi maisha ya kuiga maisha ya wazungu na kujiita wanamitindo na watu wa kileo, tudai kwamba kutembea na sarawili, kutembea kitovu kikiwa nje nje ndiyo mambo ya kisasa na ya kileo. Fahamuni mnatembea juu ya laana ya Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana ismi, mimi jina langu Samia Amar Abdulatif. Mimi nitasomea hadithi. Alhadith, hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma amani ziwe juu yake, sumu, fungeni, tasihu, mtapata afya, watahnamu, na mtapata faida. Alhamdulillah, alhamdulillah wahidul ahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad min yaumina hadha ila yaumil qiyam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia Rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana bintun saghira ataallam fi madrasati Misbahul Munir Nzuguni C Dodoma, Tanzania. Mimi sina makamu ya kusema mbele yenu, lakini napenda kuikumbusha nafsi yangu na nafsi zenu juu ya atawakul, yaani kumtegemea Mwenyezi Mungu. Wal ayatu, na aya au dalili, fi fadhili tawakkul, katika ubora kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kathiratun maarufa, ni nyingi zenye kujulikanwa. Minha kauluhu taala, miongoni mwazo ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati Furqan aya 58, anasema watawakkal alhai, na mtegemee yule ambaye yupo hai, ladhi la yamutu, ambaye kwamba hafi, yaani Mwenyezi Mungu. Wa an Umar radhiallahu anhu, na kutoka kwa sahaba Umar, Mungu amwie radhi, anasema lau an samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allah, laiti nyie mngemtegemea, haka tawakulihi, kwela kumtegemea yeye, razakakum, kama anaruzuku ndege, kama razakakum, basi angeruzuku kama basi angeruzuku kama yarzuku twaira, kama anavyoruzuku ndege, takdu himaswa, hudamka akiwa na njaa, wataruhu bitwana, na hurudi akiwa ameshiba. Ndugu zangu Waislamu, tumtegemee Mwenyezi Mungu, tuache kumtegemea sheitani na kutii amri za waganga wanaotuelekeza. Tuache vitanda vyetu na magodoro yetu, tulale ndani ya majeneza ili tupate mali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na kwa kuchunga adabu na nidhamu. Mimi nitawasomea hadithi. Alhadith, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, sumu, fungeni saumu, liruyatihi, kwa kuona mwezi mwandamo, wa aftiru, na fungueni, liruyatihi, kwa kuona mwezi mwandamo. Ndugu zanguni Waislamu, na mwezi wetu sisi Waislamu ni wa siku 29 hadi 30. Haina haja ya kutafuta kwa kamera ama kwa tochi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد من يومنا هذا إلى يوم التناد. وبعد، أما بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwa fillah, ndugu zanguni katika imani, kwa majina naitwa Mahad Omari Mdoe wa Maskatu Rasi fi hadha albalad, na kuzaliwa kwangu ni katika mji huu. Nimesimama mbele yenu kwa heshima kubwa na kwa kuchunga adabu na nidhamu. Mimi mada yangu na ujumbe wangu wa leo kwenu itakuwa annahyu an kathrati aljadali fil ilmi, katazo kutokana na wingi wa mijadala katika elimu. Aljadalu fil ilmi, Katika elimu, kathiran ma yuaddi ila alkhisami, mara nyingi hupelekea katika magomvi, walmirai, na kujiona, wadhakhina, na kuwekeana vifundo, wasuu dhanni bilulamai, na dhana mbaya kwa wanachuoni, watajrihihim, na kuwajeruhi, watihamihim bilbatil, na kuwatuhumu katika mambo mabaya, yaani haramu, wa ghairi dhalika min almuharramati, na yasiyokuwa hayo katika mambo ya haramu. Walidhalika hadhara Rasulu sallallahu alaihi wasallam, na katika hilo amelitolea tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam, min aljadali, kujiepusha na mijadala, idha lam yakun billati hiya ahsan, pale ambapo sio katika njia nzuri, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dhalla qaumun ba'da hadiyan ila utul jadal, hawajapata popotea watu wakaongoka isipokuwa upewa mijadala. Qala baadhu salafi, wamesema baadhi ya watu wema waliotangulia, idha arada Allahu biabidin khaira, pindi anapokadiria Mwenyezi Mungu kwa mja wake kheri, fataha lahu baba al-amal, humfungulia kwake yeye mlango wa kufanya matendo mema, wa aghlaqa anhu baba al-jadal, na humfungia kwake yeye mlango wa kufanya mijadala. Wa idha arada Allahu biabidin sharra, na pindi anapokadiria Mwenyezi Mungu kwa mja wake shari, fataha lahu baba al-jadal, humfungulia kwake yeye mlango wa kufanya mijadala. Wa aghlaqa anhu baba al-amal, na humfungia kwake yeye mlango wa kufanya mijadala. Qala Malik rahimahullah, amesema Imam Malik, Mungu amrahamu, almirau fil ilmi, kujiona katika elimu, yuksil kalba, kuna kufanya moyo kuwa mgumu, wa yurithu tana, na kuna kurithisha kutia kombo, yaani kasoro. Wa ila huna, mpaka kufikia hapa, hadha juhudul mukilli, hizi ndo juhudi za mwenye kichache. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.